Karibu tena mtazamaji. Serikali imeondoa marufuku dhidi ya ukuzaji mimea iliyoimarishwa kisayansi na uagizaji wa mimea ya vyakula vya binadamu na vilevile vya mifugo. Taarifa ya baraza la mawaziri imesema kuwa hii ni sehemu ya hatua zilizochukuliwa kushughulikia athari za muda mrefu za mabadiliko ya hali ya anga ambazo zimewafanya mamilioni ya Wakenya kutegemea chakula cha msaada kutokana na kiangazi kinachoendelea.
Licha ya kuanzisha halmashauri ya kuhakikisha usalama wa vyakula, kudhibiti uagizaji na uzalishaji vyakula iliyoimarishwa kisayansi, Kenya haikuruhusu vyakula hivyo sokoni, huku baraza la mawaziri likipiga marufuku vyakula hivyo mwaka 2012. Kampuni za usagaji za humo nchini zimekuwa zikikabiliana na uagizaji mahindi ya bei ghali kutokana na uhaba wa nafaka na mahindi ambayo haijaimarishwa kisayansi katika soko la kimataifa. Gharama ya juu ya mahindi ambayo haijaimarishwa kisayansi huathiri wateja pia, huku bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi ikiuzwa kwa bei ya juu ya shilingi 200 humo nchini. Katika kile ambacho serikali imesema kuwa ni suluhu ya kudumu ya kukabiliana na uhaba wa chakula humo nchini, baraza la mawaziri limeondoa marufuku ya mwaka 2012 dhidi ya mimea iliyoimarishwa kisayansi. Ikiondoa marufuku hiyo, serikali imesema kuwa imezingatia ripoti za wataalam mbalimbali kutoka kwa halmashauri ya kitaifa ya kuhakikisha usalama wa chakula, shirika la afya duniani na shirika la chakula na kilimo duniani. Sehemu ya ripoti hiyo ya baraza la mawaziri inasema kuambatana na pendekezo la jopo kazi lililochunguza masuala ya kuhusiana na vyakula vilivyoimarishwa kisayansi na usalama wao, na kuambatana na mwongozo wa halmashauri ya kitaifa kuhusu usalama wa vyakula kuhusiana na mikataba ya kimataifa ukiwemo ule wa Cartagena kuhusu usalama wa vyakula, baraza la mawaziri lilifutilia mbali uamuzi wake wa awali wa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2012 uliopiga marufuku ukuzaji mimea iliyoimarishwa kisayansi na uagizaji wa mimea ya vyakula vya binadamu na mifugo iliyotayarishwa kupitia ubunifu wa kiteknolojia. Hatua hiyo imejiri miezi kadhaa baada ya serikali kuwaruhusu watayarishaji chakula cha mifugo kuagiza mahindi ya njano yaliyoimarishwa kisayansi baada ya kampuni hizo kushindwa kuagiza mahindi ambayo haijaimarishwa kisayansi kutokana na uhaba wa nafaka katika soko la kimataifa. Kuondolewa kwa marufuku hiyo kumefuatia uamuzi uliofikiwa mwaka 2019 wa baraza la mawaziri kuhusu biashara ya pamba iliyoimarishwa kisayansi humo nchini, huku serikali ikinuia kufufua sekta ya nguo. Kenya imekuwa nchi ya tano barani Afrika baada ya Afrika Kusini, Sudan, Burkina Faso na Cameroon kuidhinisha matumizi ya mimea ya GMO.